Alipofungwa Mbuzi unamtembelea mara tatu ili abaki salama, mwanao miezi mitatu humjui alipo. Hebu niambie, kuna mahusiano gani hapa mazuri? Na ndivyo tulivyo wengi hapa, au si kweli jamani? Na yuko zake shule jamani, kule shule wajua yuko na watu tofauti tofauti, kila mmoja aliyekuja pale ametoka kwao na tabia zao, kila mmoja Kuna mabadiliko mengi anaweza kuyapata kama wewe hutokuwa karibu karibu ukaweza kumregesha katika laini. Lazima waumini malezi yetu yatafautiane na wengine. Jana nilisema tutoke na mambo mawili. Kupata mtoto ni nini? Ni riziki, lakini kumlea mtoto ni nini? Amana kutoka kwa Allah. Kupata mtoto ni riziki inayotoka kwa Allah, lakini kumlea mtoto ni amana ya nani? Ya Allah. Utakwenda kuulizwa, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Tutakwenda kuulizwa leo, hata walioko majumbani, aweza mtoto akatoka akaingia akaenda akarudi. Pengine jibu litakuwa ni Idi, sikukuu. Binti yuwatoka yuwaja saa 6 ya usiku, unasema ni sikukuu. Ingekuwa siku ndogo iwaje sasa? Sikukuu saa 6, siku ndogo iwe saa ngapi? Siku za takbir imekuwa sikukuu. Kwa hivyo kuna dharura katika maisha yetu tupate somo hili kwa Nabii Allah Ibrahim. Sio mchezo kwamba tukio la hatari, Ibrahimu alitaka kumchinja mwanawe, alafu siku hii tuambiwe ni Idi kila mwaka. Jamani, twasherekea kuchinja? Ina maana kuna jambo kubwa sana, na jambo lenyewe ni masomo yanayopatikana kwa Nabii Allah Ibrahim na mtoto wake. Nabii Allah Ibrahim akamwambia mwanawe anaotembea naye kila siku, ya bunayya. Tukasema kwenye Qur'ani hakuna mzazi amemwita mwanawe jina kavukavu, ila alitumia lugha ya upendo na huruma na kumsikitikia. Mababa wote walioita watoto wao katika Qur'ani wanaita ya bunayya, mwanangu mpendwa. Je, wewe umewahi kumwita mwanao mwanangu mpendwa? Na usale sauti yenyewe mbovu karibu ivunje nyumba. Lakini Ibrahimu amwita ya bunayya, Luqman amwita mwanawe ya bunayya. Hata yule mtoto mkorofi, Qur'ani inatusajilia habari yake kwamba pia aliitwa kwa njia ya kuhurumiwa. Nuh alipomwita mtoto wake ambaye ameasi, alimwambia nini? Ya bunayya irkab ma'ana, mwanangu mpendwa. Mwana mwenyewe mpaka Allah akamsahihisha Nuh, akamwambia innahu ghairu salih, si mwana mwema huyo, unamwita ya bunayya bure. Ina maana kwamba Qur'ani yatufunza mzazi kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu ni communication. Lazima tutumie lugha mzuri, lazima itumike lugha mzuri, hasa unapokuwa na haja na mtu, lazima lugha yako iwe mzuri, kwa sababu ile lugha mzuri ndio yaweza kukifanya kitu chako kibaya kikawa kizuri kwa sababu ya lugha yako mzuri. Kulikuwa na mabwana wawili wakiuza sokoni, wanauza, mmoja auza asali, mwingine yuauza khal, vinegar, siki. Sawa, siki yaeleweka, sije kwa ya Lamu tu Lakini ndugu wa Zanzibar na Lamu tuelewana. Yule auza asali, mwingine auza nini? Siki. Kila mmoja na meza yake, lakini watu foleni kwenye siki, hawaji kwenye asali. Huyu mwenye asali akajiuliza, hawa watu vichaa nini? Siki tamu, harufu yake baridi, hii asali siki kali, harufu yake kali, yenyewe chachu.
Asali tamu, wananunua asali, hawanunui kwangu. Akafikiria siku ya pili alipokuja asema labda bei yangu ni ya juu, akashukisha ikawa sawa sawa na bei ya nini? Siki. Lakini watu hawaji, wanapiga foleni, yasdaimuna fil khal fi taburi al-khal. Asema sasa vipi? Asema ile baki lazima nimuulize huyu bwana, nimemaliza maarifa. Akamwambia bosi, mbona watu hawanunui asali yangu tamu, wananunua siki kwako chachui? Akamwambia anta tabiu al-asala bilisani al-khal wa ana abiu al-khalla bilisani asal. Tatizo ni moja, wewe wauza asali kweli, lakini kwa ulimi wa siki, Lugha unaotumia hapa hakuna atakuja huko. Wewe unauza kwa lugha ya chombo changu siki, lakini mimi nauza siki kali, lakini kwa ulimi wa nini? Tuko pamoja jamani? Lugha hizi ni muhimu sana, ni dharura sana kwa mu'min awe na lugha nzuri katika kila analofanya, kwa sababu katika neema ya mwanadamu iliyowekwa kwenye neema kubwa, neema moja ya mwanadamu ni neema ya ulimi. Arrahman allama al-Quran khalaqal insan allamahu bayan. Angalia ulimi, neema ya lugha imewekwa pamoja na neema ya Qur'ani na kuumbwa kwa mwanadamu, ikapewa ulimi huu mdogo, ulimi ambao umefichwa, umestiriwa na meno, ukafunikwa na mdomo. Juha aliulizwa, mbona huu ulimi uko ndani sana, tatizo lake nini? Akasema hatari zote kutoka kwake bwana. Hivyo hivyo uko huko na sisi ndo umie, ungetolewa nje tungekuwaje? Manake uko ndani ya meno na mdomo, lakini ngumi inaingia sikioni na jicho mara nyingi hutokana na nini? Huko huko alipo anakuletea balaa, angekuwa nje. Tumeelewana? Kwa hivyo tengeneza ulimi wako. Nabii Allah Ibrahim amwita mwanawe ya bunayya. Yakubu alayhi salam, watoto wake wamemkorofisha kwa kumpoteza mwanawe, lakini Yakubu bado ambia ya baniya la tadkhulu min babin wahidin, wanangu msiingie na mlango, wanangu wapendwa. Subhanallah, ni kuonyesha kwamba silaha kubwa katika malezi inaanza kwenye nini? Ulimi wako. Ndio Allah akamwambia Mtume, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli. Lau ungekuwa una ulimi wa mkali, basi wangekukimbia. Sasa kama Mtume ambaye ameambiwa wa innaka la'ala khuluqin adhim, aambiwa akiwa na lugha mbaya atakimbiwa, mimi na wewe. Kwa hivyo somo la pili, watoto wetu tuwatakie kheri kwa kuwaita majina mazuri, na unapomwita mtoto mwite kwa lugha ambayo ya kumpendeza. Jana nilisema kuna watu huita watoto ng'ombe, si ndio? Wewe ng'ombe, Sasa huyu ukimwita ng'ombe wewe nani? Na ndiye babake. Na wewe utakuwa nani? Ndio nikasema yule mtoto aliporudi shule alikuja na furaha sana, sema baba nakurekebisha leo. Nini? Ng'ombe ni wewe, mimi ni ndama. Amesomeshwa shule, ng'ombe ni yule mzazi mkubwa, mtoto wa ng'ombe anaitwa nani? Ndama. Sasa baba kila siku amwita yeye ng'ombe, amwambia baba unakosea wewe, ng'ombe wewe, mimi ndama. Tumeelewana? Ya bunayya, ukiangalia katika Qur'ani lugha iliyotumiwa kwa wazazi wote, wamewaita watoto wao kwa lugha ya mapenzi na lugha ya huruma, lugha ya kuwasikitikia hata wale watoto waliokuwa wabaya. Lakini pia katika Qur'ani mfano wa baba mbaya amemwita mwanawe kwa jina lake. Ibrahim mara tano amwita babake ya abati, ya abati, ya abati. Baba alipotaka kumkemea Ibrahim hakumwambia ya bunayya. Azar yule baba kafiri Alipotaka kumjibu Ibrahim alimwambia la in lam tantahi ya bunayya, ya Ibrahim la arjumannaka wahjurni. Ina maana lugha hii ilikuwa itumiwa na wasokuwa Waislamu. Kafiri huyu ndiye alimwita mwanawe kwenye Qur'ani kwa jina lake, lakini waumini wote wa Qur'an, mitume na watu wema kina Luqman, wote waliwaita watoto wao kwa jina la mapenzi ya bunayya, bitasghir, lugha ya kufurahisha na lugha ya kumpa tamaa yule mtoto. Tuko pamoja? Hivi ndivyo ambavyo Qur'an inatufunza namna ya wasila ambazo zitatumika katika kuwalea watoto wetu. Mtoto naye akamjibu babake, akamwambia ya abat. Subhanallah. Na ndani ya Qur'an watoto na wao hawajawaita baba zao kwa majina yao, ila wanawaita kwa jina la upendo, ya abat, babangu kipenzi. Baba anamwita ya bunay, mtoto anamwita ya abat. Licha mababa wazuri, hata wale mababa wakorofi ndani ya Qur'an utakuta watoto wao wametumia jina la mapenzi. Nabii Allah Ibrahim amwambia babake, ya abat lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir wala yughni anka shay'a. Babangu mpendwa, anamwambia babake mpendwa ambaye mwenye factory ya masanamu, lakini amuita babangu mpendwa. Sisi vijana leo sema tena, utamkuta pengine kijana msomi, mcha Mungu, darasa, hawa wazee, hii mijizee, hii mijizee, hii mijizee, hii mijizee. Kule Kenya, Nairobi kule siku hizi wanaita wazazi wao mbuyu. Baba anaitwa nani? Mbuyu. Hiyo mbuyu bwana ina matatizo sana bwana. Sasa kama baba amekuwa ni mbuyu, Tumeelewana? Ibrahimu alayhi salam, mzazi anayetuonyesha tabia njema, yeye kama anavyomheshimu mwanawe kumwita kwa jina la upendo la huruma, anavyomhurumia mtoto wake, ndivyo anamheshimu babake kwa kumwita jina la upendo, akimwambia ya abat lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, ya abat qad ja'ani min al-ilm, ya abat la ta'bud ash-shaytan, yani ya abat inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman. Kila akizungumza na babake anamuita hivyo, ni kuonyesha kubwa katika malezi ya Uislamu. Muislamu ni lazima awe na adabu katika maisha. Hautokuwa Muislamu mzuri uwe wewe hutokuwa na tabia njema, na ndio utakuta katika sifa bora alopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ni wajibu kwa vijana wajue kwamba thamani ya mzazi kwa hali yoyote, lazima mzazi apewe heshima hata kama yuko nje ya dini yako. Si Muislamu, bado Qur'ani inakufunza kwamba wewe unastahiki wasahibhuma fi dunya maarufa, katika dunia hii apate wema kwako, wema wa maneno tamu, wema wa kumhudumia, wema wa kila kitu kwenye dunia. Kila kitu ambacho duniani ni kizuri ni wema, kimfikie mzazi wako hata kama yuko nje ya dini yako. Kinachotakikana tu usimtii katika lile baya alilonalo la wa in jahadaka ala an tushrika ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, akikuamrisha umshirikishe Allah, basi hapo hakuna taa. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Muumba.
Lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa, lakini lile baya lilokuamrisha mpe jibu zuri, usimpe jibu baya kuliko lile. Kama tulipoona somo mtihani mkubwa kwa Ibrahim aliyopewa, akamwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuk. Sio mchezo. Ikiwa mtu kufiliwa na mtoto wake ni maumivu makubwa, je, umchinje mwenyewe? Ni mtihani mkubwa sana. Ina maana kwamba lazima wazazi wa sacrifice katika kuwalekeza watoto wao kwenye imani hii. Akubali kuumia. Kuna mzazi akwambia, natamani watoto wangu wahifadhi Qur'an, lakini nikiwaangalia hao walimu wanavyorusha viboko, asa nataka sana mwanangu ahifadhi, lakini walimu, shekhe, walimu waua hawa. Piga viboko kweli kweli. Sasa mimi ikifika hapo, hapana. Hatuwashajiishi walimu wapige viboko, kwa sababu hakuna mtoto alosomeshwa na Mtume akachapa. Hoja kubwa ya walimu wakwambia Mtume alifinywa mbavu, si ndio? Malaika walimbana Jibril, mwambia ikra. Wajuaje adhabu jamaa, mtu upigwa makonde au finywa mbavu? Labda Jibril alimwagi Kwa kuwa Jibril kiumbe kikubwa alimwagi. Sawa, Jibril alimfinya mbavu Mtume. Jibril, Mtume alikuwa na miaka 40, basi wamfinyie babake naye mbavu, achana na huyu. Wakipiga kisha miaka 4 5, shekhe. Tumeelewana? Mtume alikuwa na miaka 40, au sio? Sasa wewe mmaliza huo miaka 5 kwa nini bana? Rahma ni muhimu sana, kama tulivyoonyesha katika kuwafunza, kuwapa malezi watoto wetu, tutangulize rahma. Kwa hivyo amwambia inni ara fil manam. Wanavyuoni wa malezi wasema hapa kuna somo lingine. Somo lenyewe ni kwamba kuna umri ukifika wa mtoto wa kuweza kufahamu, kuweza kutofautisha zuri na baya, mtoto yule yanatakikana hata amri zako ziende kwa lugha ya ushauri, zisiende kwa lugha ya kukomanda. Ibrahimu ni amri lazima atekeleze, lakini angalia lugha aliyotumia, inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara, unaonaje wewe? Hii kumwambia unaonaje, amemtambua yule mtoto, amehusishwa katika lile jambo. Siku moja nilikuwa nikiwapa semina walimu, nikamwambia lao mwalimu ameingia darasani ataka meza leo ikae pale, akasema wewe weka meza kule, itachukua dakika 10. Manake Salim atasema wewe ni Umari, si mimi. Umari amngojea Salimu, Salimu amngojea Hussein, itachukua dakika 5 ile meza haondoki pale. Lakini akisema watoto wazuri, ndiyo mwalimu, mwaonaje meza ikikaa pale? Ishafika. Tumeelewa? Itafika yenyewe. Tumeelewa? Hajamaliza kusema, utadhani ni yule jini aliyotukua ile kursi ya nani, arshi ya Balkis. Itafika haraka haraka. Kwa nini? Umewashirikisha. Lakini uliposema wewe peleka meza pale, jamaa mwangalie mwenzako, wewe ni wewe, na wewe sema wewe ni wewe. Tumeelewana? Tujaribu wazazi katika mafundisho yetu, malezi yetu, kukinaisha mtu si kulazimisha mtu. Katika malezi ambayo yanasumbua sana sisi hulazimisha, lakini hatumkinaishi. Ni bora sana tuwe katika malezi yetu, ukimlekeza aswali, unampa sababu kwa nini uswali, kuna kheri gani utaipata ukiswali, ni mazuri gani yaliyoko kwenye swala. Swala itakuwa na thamani kuliko mwambia wewe mshenzi uswali wewe.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.